Yako na tuwe katika hema yako, kwa sababu wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu. Mwishoni tutakuinua na kusema asante. Uinuliwe, upewe sifa. Ni katika jina safi la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Hebu tuseme amina sisi wote. Asante sana.
Haya, sema amen. Sema amen. Tutashinda, nikisema tutashinda unasema amen. Tutashinda. Tutashinda. Hapo sawa, kanisa iendelee.
Wacha tuulize Sheikh akuje, Sheikh Makuti akuje kuomba Kiislamu. Kuja.
Haya, tutulie kidogo tena, tuende kwenye maombi. Haya, shukisha kando.
Kwa hivyo wacha tunaendelea. Watu wanaenda ngojeni tu, tungoje. Sikiliza.
Haya, tutulie kidogo jamani, one time, one time.
Bwana asifiwe! Bwana asifiwe! Kama unaniona basi punga mkono. Bwana asifiwe! Kama umefurahi Mungu amelinda seneta wetu, Bwana asifiwe! Kama una furaha kumuona seneta, Bwana asifiwe! Mungu ni mwema na kila wakati. Ni vizuri kuanza kila jambo na Mungu, na tunashukuru hata kwa sababu ya siku ya leo. Niko hapa na nataka tushirikiane nikiwakumbusha kutoka kwa kitabu cha Nehemia mlango wa 43 wa Isaya mlango wa 43 inasema tusiogope. Ambia mwenzako usiogope. Ambia mwenzako usiogope.
Pole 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 pole.
Ambia mwenzako usiogope. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya wote ambao wamefika. Tunasema asante.
Haya, ngoja tuone pulo.
Tutaogopa licha ya mambo yote, Mungu atakuwa upande wetu. Amen. Licha ya vikwazo, Mungu atakuwa upande wetu.
Haya.
Kwa hivyo tushukuru Mungu kwa umbali huu tumefika. Anatukumbusha kwamba licha kuwa tutapita kwa mawimbi, atatupigania. Na tunasema asante, maana Mungu amepigania seneta wetu na hiki kikundi kufika mahali hapa.
Haya.
Wacha tuombe.
Haya.
Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Tunapoangalia viongozi wetu tunasema wewe ni Mungu. Basi kawapiganie katika kila jambo, kutembea kwao na kukaa kwao, uwe kiongozi wao, uwatunze na kuwahifadhi na pia kuwapatia amani. Na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina. Haya, haya, haya. Safi. Haya, naomba kukuwa na order hapo kidogo hapa hivi jamani, tutulie. Kama ufai kwa huku juu, tulia tu hapo hivyo. Aliye juu ngoja chini kama Ruto, na tuendelee mbele. Ngoja pulo DJ, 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 nyama hiyo kitu. Haya, Bwana anasema kama uko pale, kama unanisikia, kama unanisikia na uko pale jamani, kujeni hivi tujaze huku. Kujeni hivi, kujeni hivi. Kama mnanisikia pale, jamani, mkuje hivi mjaze hivi. Usiogope mvua, mvua si Ruto. Kuja hivi, kujeni, kujeni, kujeni jamani. Mvua ni baraka. Njoo, njoo, njoo. Ni kama spika haifiki kule. Kama kuna mtu ako pale anaweza afikisha ujumbe, washuke hivi. Waambie wenzako, waambie washuke hivi. Alafu wacha sheka tu, wacha tuombewe hapa na Kiislamu kisha tuendelee. Lakini mshuke, hivyo sawa. Ongeza volume hivyo ndio tusikie. Haya, tushuke tukuze hivi tujaze ndio tuonyeshe watu Vihiga tulikuwa na idadi. Haya, tuendelee kwanza kuomba.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ewe Allah, tunakushukuru kwa kikao hichi na umetubariki na mvua hii. Itulize mvua hii angalau tuweze kumaliza kikao hichi, na tunashukuru kwa baraka yako, lakini kwa wakati huu tunaomba ututulizie mvua hii kidogo tuweze kuendelea na msafara wetu. Na Allah, tuwapatie viongozi ambao wanatuamini na wanatufanyia kazi. Tuondolee wale ambao wametunyanyasa na wametupeleka katika hali ya uchumi mbaya. Tunakuombea utuondolee huyu mtu ambaye anajiita Ruto, afutilie mbali kabisa, tusiweze kumuona tena. Ewe Allah, muondoe huyu mtu. Huyu mtu amekuwa ni msiba kwetu, muondoe ulivyoondoa Saulo na umwekee David. Amin.
Watu wa Luanda tumebarikiwa na viongozi ambao